Mambo vipi mtazamaji wa Jilunge Media na mfuatiliaji wa Jilunge TV? Jina langu ni Josephine Tito. Karibu katika kipindi cha E-Junction, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka pale siku ya Jumamosi, kipindi ambacho kinahusiana na masuala mazima ya story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Nikusihi tu uendelee kufuatilia Jilunge Media kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na YouTube kwa jina moja tu, Jilunge Media. Na katika story kubwa ya siku leo ambayo tuko naye ni Marioo Toto Bad. Marioo ameweza kuachia tracklist yake yenye nyimbo 17 inajulikana kwa jina la The Kid You Know. Marioo ameweza kuachia katika siku hii ya leo ya tarehe 28. Marioo ameweza kuachia tracklist yake yenye nyimbo 17. Tracklist yake yenye nyimbo 17. Na katika story nyingine ya pili tuko na story ambayo inamhusisha mtu mzima Mwana FA. Mwana FA bana, kwa takribani miaka miwili toka aje na ujio wake wa nyimbo ijulikane kwa jina la Gwiji ambayo ameweza kumshirikisha Maua Sama. Bwana, katika nyimbo ile ilitamba sana na ile trend katika mitandao ya kijamii na aliweza kustop kuanzia hapo. Mwana FA inajulikana kwamba ni mbunge wa Muheza, na katika kipindi hicho chote aliweza kutulia kwanza na kustand katika mambo mengine. Kwa ngoma hiyo ijulikane kwa jina la Sio Kwa Ubaya ambaye ameweza kumshirikisha Harmonize.
Imeweza kingine.
Kama tunavyojua Harmonize ameweza kufanya nyimbo mbalimbali, ameweza kuachia EP mbalimbali, na katika nyimbo hakuweza kumshirikisha Mwana FA, lakini kwa mara ya kwanza Mwana FA ameweza kumshirikisha ngoma yake mpya mtu mzima Harmonize ambaye inajulikana kwa jina la Sio Kwa Ubaya. Na katika stori yetu ya pili siku ya leo tuko naye Profesa Jay. Bwana, kama tunavyofahamu kwamba Profesa Jay katika kipindi cha hapo katikati, Profesa Jay alikuwa ana matatizo ya kiafya, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa na aliweza kukaa kwa miezi kadhaa katika hospitali. Lakini sasa kwa mara ya kwanza toka Profesa Jay atoke hospitali, siku ya leo kwa mara ya kwanza Profesa Jay ameweza kuposti picha yake katika mtandao wake wa Instagram, na hii inadhihirisha kwamba Mwana FA yuko njema kiafya na anaweza kuendelea na mambo yake mbali. Tuko naye Wizkid. Wizkid bwana ameweza kututambulisha, ameweza kutuambia kwamba anakuja na albamu yake mpya iitwaye C Less. Na katika wiki iliyopita Wizkid aliweza kututambulisha albamu yake nyingine ambaye inakwenda kwa jina la More Less Love Ego, ambaye ameweza kuiachia kutokana na kwamba ambapo alitaka kuiachia kulitokea mambo mengi hapo katikati, Davido kufiwa na mwanae ajulikanaye kwa jina la Ifeanyi, lakini kutokana na uungwana na ubinadamu, lakini pia ushirikiano kati ya msanii na msanii, Wizkid bwana aliweza kuahirisha kutoa albamu yake hiyo. Na katika wiki zilizopita Wizkid aliweza kuachia ngoma zake katika albamu yake ijulikanaye kwa More Love Less Ego. Na siku ya leo Wizkid ameweza kutuambia kwamba anatoa albamu yake mpya ijulikane kwa C Less. Na ninayekuongoza kipindi hichi langu jina ni Josephine Tito. Nikuambie tu kipindi hewani ni E-Junction ambacho kinakuletea story mbalimbali zinazo trend katika mitandao ya kijamii, na ukitaka kutufuatilia katika mitandao ya kijamii tuko Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu, Jilunge Media. Langu jina ni Josephine Tito.